Do you mean backfire? Badala ya mother-in-law akufe, imagine mtoto wangu alikufa. Hebu acha mchezo, mtoto
Wapi?
Alikufa juu ya pneumonia.
Utamfufua, utamfufua.
Alikufa juu ya pneumonia.
Hakuna mambo ya limonia wewe, hakuna mambo ya limonia wewe. Wewe unajua ni nini inaendelea, unajua hakika, unajua mtoto wetu
Alikufa juu ya pneumonia. Mimi bibi ya pasta alikufa juu ya pneumonia.
wapi? Utamfufua, utamfufua.
Alikufa juu ya pneumonia.
Hakuna mambo ya limonia wewe, hakuna mambo ya limonia wewe. Wewe unajua ni nini inaendelea, unajua hakika, unajua mtoto wetu
Alikufa juu ya pneumonia. Mimi bibi ya pasta,
nunuliwa.
lakini sio mimi niliua mtoto.
Mai mai we mai we mai mai.
Siwezi kuua my own brother. Siwezi. Mbona
Niambie, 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 nani alikupeleka kwa mganga?
niko ready kukuambia bwana wangu, nisikize nikwambie mwenye alinipeleka kwa mganga.
Nani alikupeleka? Niambie,
Nisikize.
niambie, utaniambie,
Nisikize nikwambie mwenye alinipeleka kwa mganga.
utaniambia nani alikupeleka? Nani? Ni nani?
Usigonge, lakini nitakwambia wazi kwa sababu
Niambie, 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 niambie.
nani alikupeleka kwa mganga? Ama ni
ni
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Can have a seat. So, Pastor David, tumeongea na bibi yako and amesema kila kitu.
Ndio, ndio,
Okay?
yes,
And whatever I'm about to say, I hope you can manage kuvumilia na kusikiza,
vumilia.
because it needs a lot of wisdom, a lot of courage, 'cause si kitu, it's not a normal thing. Okay? So, mama amenielezea na akaniambia ya kwamba whatever happened to John,
Ndio,
it was not a mysterious death. Whatever she did, the repercussions, hata ile time yenye mmeenda hosi after amefanyiwa postmortem, muliambiwa ni pneumonia, si ndio?
ndio, ndio,
All this time, Mama Blessing, she knew chenye kilikuwa kinakula mtoto wenu.
ndio.
She knew the cause of John's death, like she knew everything. Okay? So, sitaki hiyo maneno itoke kwa kinywa changu. Nataka yeye mwenyewe aweze kukuelezea. Okay? Mama, your husband is here. Mwambie kila kitu chenye uliniambia. Juu mimi sitaki useme, uniekelee. Pia mimi ni mimi nimetoka na hizo mambo kwa mdomo yangu. Mwambie.
Baba Blessing mume wangu,
Mume wako mgani?
kwanza nimekosea na nimekosea mpaka familia.
John ataamka, John ataamka.
John hataamka, lakini haikuwa mapenzi yangu yeye aage dunia.
Katika mambo haya yote ambayo niliweza kufanya mazuri
Ni venye tu mambo yalienda mrama.
au kuona uzuri wangu wote ama wema ule ambao niliweza nikakufanya.
Nilikuwa nimeona kila kitu na no wonder na kuomba msamaha, kwa sababu kama huku umenifanyia mazuri,
Mama Blessing, saa zingine kuna msamaha mwingine unaweza ukamsha, unaweza ukamfufua.
mtoto hawezi amka na hawezi kufufuka.
Mama, ulikuwa unataka kumroga umumalize, alafu
Kama nilikuwa na intention za kumroga, hata wewe mwenye tunaishi na wewe kwa nyumba moja, pia wewe ningekuwa nimekumaliza.
hata ulikuwa umebakisha kidogo, ukimaliza na yeye ukuja kwangu nimalize.
Ilikuwa tu ni
Nini ulikosa? Nini ulikosa?
Si ati kitu nimekosa, na ndio maana nimeomba msamaha na nikasema nitatoboa siri yote ili unisamehe.
Nikusamehe after kumaliza mtoto, nikusamehe sababu ya mali hizo vitu zote niliweza kutafuta kuona tu makaratasi.
Vitu tutafuta na wewe, lakini hatuwezi tafuta mali na wewe then uanze kuandikisha mamako.
Kuandikisha mama. Unajuaje kuna makaratasi ingine tumeandikisha na wewe majina yako? Unajuaje?
Hiyo ilikuwa tu ni bahati mzuri ama bahati mbaya ndio nijue kenye kiko chini ya maji na siri zenye zote.
Sasa umepata faida gani?
Pia umekuwa ukinificha kwa sababu hata kama wewe ulikuwa mzuri, pia wewe ungeniambia, ungenionyesha. Ungenionyesha hiyo makaratasi.
Pastor David, tafadhali jipe nguvu.
Hakuna faida nilipata, lakini naomba msamaha. Naomba msamaha, unisamehe.
Mai wanje kambolera. Ari umwana omukhana yesi ubeshisho yoyo sali omulayi tawe. Bakikuyu babandu babi. Mana khumala niyo kanolola sasa wera omwana.
Susan, nimetoboa siri, nimesema kila kitu, nikaomba msamaha.
Mwambie mimi yeye hajui anything.
Nimekuambia kila kitu, nikaomba msamaha.
Mungu wangu. Nilioa nani? Ni nani nilioa? Ni nani huyu nilioa? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani nilioa? Mtoto. Tutamishe mtoto. Tutamishe mtoto. Nifanye nini? Inakoleriena. Inakoleriena. Nameisha mukazisina yuno. Nilikosea wapi? Jehova, nilikosea wapi? Kwa nini nilipitia haya yote? Kwa nini? Kwa nini nakumbuki yale niliyoyafanya? Hakika mwanadamu msaada wake, msaada wa mwanadamu, malipo yake ndiyo haya sasa. Nikapatia roho yangu yote. Hakika, hakika nikakupatia roho yangu yote, ukanifikisha hapa. Haya ndio uliona unifanyie mke wangu.
Lakini mume wangu, nimekuomba msamaha, unisamehe.
Ndio zawadi ulinipatia. Msamaha utafufua mtoto.
Mtoto sitafufua, lakini nimeomba tu msamaha kwa sababu hata mimi sikupenda kwangu mtoto akufe. Sikuwa na nia ya kuua mtoto.
Pastor David, kaka kuja ukae hapa. Jipe nguvu.
Inauma.
Jipe nguvu, jipe nguvu tu.
Mtoto niliyompenda.
Jipe nguvu tu. I know things will be okay. Na najua ni uchungu. Na pole kwa ile yote ile happen, but ukweli ni
mtoto mwenye tulishana hii. Dada, mke wangu hajawahi kosa kitu. Hata kwa simu yake ukiangalia, nilikuwa zangu nimejiwekea kidogo 70,000 zikaisha, lakini kwa simu yake nimemweka shilingi 150,000. Hiyo ilikuwa tumepanga na yeye, ndio maana nikampatia ajipange, akae na hizo nikae na zangu kidogo, tutajua kitu cha kufanya. Maana kuna mambo inafaa tufanye, inafaa tujenge nyumba mzuri, ni mambo mazuri tulikuwa tumepanga, lakini mke wangu alichukua hatua kama yeye. Ningependa kujua sasa yule alimpeleka kwa mganga ni nani?
Huyu alikupeleka kwa mganga? Na wewe mke wangu kuange namna ile hatujawahi ishi hivyo. Ulibadilika namna gani mama watoto? Mama Blessing, ulibadilika nini?
Kwa sasa venye nimeomba msamaha mume wangu, niko ready kukuambia mwenye alinipeleka kwa mganga.
Ukabadilika nini mke wangu? Nani akakupeleka kwa mganga? Ningependa kujua tu. Ningependa kujua nani alikupeleka kwa mganga?
Ni mama wa kanisa.
Nani akakupeleka kwa mganga? Ningependa kujua ni nani. Ni nani alikupeleka kwa mganga?
Kuna mama wa kanisa ndiye alinipeleka kwa mganga.
Ningependa kujua ni nani alikupeleka kwa mganga. Nani alikupeleka kwa mganga? Niambie. Niambie. Niambie nani alikupeleka kwa mganga?
Niko ready kukuambia bwana wangu, nisikize nikwambie mwenye alinipeleka kwa mganga.
Ni nani alikupeleka? Niambie.
Nisikize.
Niambie, utaniambia.
Nisikize nikwambie mwenye alinipeleka kwa mganga.
Utaniambia nani alikupeleka? Nani? Ni nani?
Usigonge, lakini nitakwambia wazi kwa sababu
Niambie. Niambie, niambie, niambie.
Nani alikupeleka kwa mganga? Ama ni wewe ulijipeleka?
ni hapana, mimi nilipelekwa na mama wa kanisa na niko ready kupeana namba yake.
Pastor, si ujitie nguvu na uketi hapa tafadhali. Najua ni painful.
Kuna kitu ameikosa. Nilimpenda sana. Mtu unayependa sana, malipo yake ni namna hii. Malipo ya mtu unayependa ni namna hiyo. Nitafanya nini? Nitakimbilia wapi? Mtu anapanga kumaliza hadi mama mzazi. Mtu anapanga kumaliza hadi mama yako. Mtu anapanga baadaye hata akumalize ndiye atawale. Ndiye atawale sasa kila kitu. Hivyo ndivyo anataka. Hukumbuki tumetoka wapi?
Nakumbuka kila kitu bwanangu, lakini yote ni majaribu ya dunia. Si ati ni kupenda kwangu, ni venye tu nilichukua hatua, nayo hatua yenye nilichukua ikawa ni hatua baya.
Na vile tunaomba sana, tunaomba.
Advice nilipewa ikageuka ikawa baya.
Mbona hukusikiliza advice sauti kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni? Kwa nini unafanya mambo yanafanyika kana kwamba Mungu tunayemtumikia hayuko? Baba yetu yupo na yu hai na ujibu na ametubariki. Ametubariki. Basi ungeniuliza. Tuko na makaratasi mingi, ninazo nyingi, zetu tumepanga zipo.
Venye tu nilikubali shetani aingilie katikati ya ndoa yangu.
Mama ni mzazi, anakubeba miezi 9 tumboni, lazima utafurahisha na kitu kidogo tu, basi aendelee kuachilia baraka kwako. Mama pia ubariki, hata kama wanasema baba anabariki, lakini mama akinena kitu hufanyika kwa mtoto wake, hatawahi pungua, ila anaongezeka na anakuwa na kibali popote aendapo. Ni kwa nini ulifanya hivyo mke wangu? Ni kwa nini haukujiita kama mkutano kajipekee kama mwanamke mzima, mama watoto watatu? Kwa nini haukujiita kama mkutano? Uweke wale marafiki wanakupea mawaida mabaya kando, ili uweze kufocus na ndoa yako. Haukumbuki neno la Bwana linasema kwamba mwanamke mjinga huvunja ndoa yake na mikono miwili? Haukumbuki neno la Bwana linasema kwamba mwanamke mwerevu hujenga ndoa yake na mikono miwili?
Kweli.
Mke wangu, ulifika wapi? Sasa haya tutafanyaje? Nifanye nini sasa?
Pastor, I know like the man of God, tafadhali for you ndio at least tujue kama haki nayo itatendeka. Ni sawa. Mimi bibi yako ameniambia kwenye alienda, pesa zenye alitumia, vile dawa ili backfire, vile Jona kukufa juu ya pneumonia, alijua ni juu ya hiyo dawa ilishika maji, but kuna mwenye alimpeleka.
Itauma sana. Ningependa kumjua.
Ama ulijipeleka?
Hapana, mi sikuwa na huyo ujuzi.
Nani alikupeleka?
Ningependa kumjua.
Na si ati ulifosiwa, wewe ulienda ukaambia mtu?
Hapana, mimi nilienda tu nikaambia tu rafiki yangu mwenye tu nilikuwa najua tu ni rafiki yangu mwenye huwa tunashare na yeye siri zangu zote na mimi anashare zake kwangu.
Yeah. Okay.
So nikaenda nikamwambia venye nimeona nini nini na mahali tumetoka na bwana yangu. So after kuongea na yeye, ni yeye akaniambia Anajua venye anaweza nisaidia ili hiyo maneno ya mama mkwe na kijana wake ikome.
Mama mkwe na kijana yake ikome. Lakini mbona time yenye umeambiwa hii dawa ikishika maji inaweza backfire, someone might die. Mbona ukaendelea kufanya hii kitendo?
Kwa sababu sikuwa na okay, si venye niliambiwa hivyo, mind yangu haikupiga ati naweza mtoto wangu ama yani wangu wa familia anaweza kufa ama chochote kinaweza nitendekea kwa familia yangu. So niliona tu venye ni mother in law ni yetu ita affect.
Na ningependa kujua dada Suzy, mwanamke mgani huyu ambaye ako kanisani alimpeleka kwa waganga? Ningependa kujua ni mgani huyu,
Atueleze ni mgani huyo.
mwanamke mgani huyu? Kweli kanisani tumefuga waganga, tumefuga mashetani kanisani na tunawahubiria neno la Bwana. Ningependa kujua dada, ningependa hakika anieleze zaidi nimjue.
Ungependa kujua ni nani mwenye alimpeleka?
Ndio hiyo ningependa at least.
Will you proceed na hii kitu ya going to the police station, kuandikisha statement, hapa kuna mtu aliuawa, so hii kitu si eti ni kitu, it's not an easy thing na si kitu kidogo, si ndio?
Ndio. Ndio.
So mama, your husband ameuliza very simple question. Umesema ni mama alikupeleka, ni mama yako? Ni nani alikupeleka? Huyu mama ni nani?
Ni nani? Na mlianza aje mkafika fika hapo pa kupelekwa huko?
Huyu mama ni mama tumeamini sana kanisani mwetu.
Mama wa kanisa wetu, kanisani mwetu.
Kanisani mwetu. Cause ni yeye alikuwa best friend yangu. Huyo mama ni yeye chairlady wa wamama kanisani.
Chairlady. Chairlady mmoja mwenye mimi ninajua.
Huyo ndiye alinipeleka na akanionyesha venye nitaenda kusaidika na venye mambo yatakuwa sawa katika familia yangu, na hiyo maneno ya mother in law haitakuwa included kwa familia.
Oh, Mungu wangu.
Okay. So ni chairlady alikupeleka?
Ni chairlady
Chairlady
A whole chairlady.
alinipeleka, ni yeye alinipeleka
Wow.
yule ninajua, hata uniombea sana.
kwa sababu ni yeye rafiki yangu wa karibu. Na kama huniamini ungetaka nimlete ama nikupee namba, unaweza mpigia ili to confirm. Sababu nataka tu unisamehe, turudiane tuweze kulea watoto.
Rudia. Si sahi, kurudia hapana, kurudiana hapana. Kurudiana hapana.
So chairlady hiyo ndio kazi yenye anafanyanga, kupeleka watu kwa waganga?
Kwa waganga na
Hivyo ndivyo alinishauri.
Are you sure ulipelekwa na chairlady? Sitaki uwekelee mtu juu hati hayuko hapa hizi jitetea, uanze kuwekelea
Hapana, chairlady
chairlady.
mtu maneno.
alinipeleka kwa sababu alinipea ushauri, akaniambia nikupeleka mahali utaenda kusaidika. So sikuwa najua ni kwa waganga nilikuwa naenda. Lakini alikuwa ameniambia tafuta 5,000 nikupeleka mahali utasaidika. So
Sadaka kwanza, pesa ya sadaka, fungu la 10 tumesanya, unapeana, unapeleka kwa mganga.
Aha. Okay.
Hapo ndipo nilifikia.
Mama blessing.
Pastor David, mimi ningetaka, cause ni wewe umefanya tu we follow up this story.
Ndio,
I want you to know, what do you want? Ungetaka nini? Juu wewe you are the victim person here.
ndio.
Ungetaka watu wa Suzy Vibes wakusaidia aje? Because right now ukweli ni kwamba David hakuwa na pneumonia, ni bibi yako alienda kwa mganga, ni ukweli alienda kwa mchawi, alikuwa anataka kumuua mama yako. Right now you have known the kind of a person mwenye ulioa, mwenye unaishi naye kwa nyumba. What next from here? From here, what's next? Juu there is life after this.
Asante dada Suzy. Jambo ambalo mimi mwenyewe ningeomba pia, ningeomba tu kusaidiwa kidogo juu huwezi mambo yote ukiwa peke yako. Haya imenikuta na ni kidonda kikubwa, kupona kwa uwezo wangu, hata kwa maombi yangu ndiyo Mungu husikia, lakini rudi chini chimani, naomba tu hata waniweke kwa maombi zaidi na kunisaidia kuniombea ili mambo haya iweze kuniondokea, lakini nisaidie tu mawaidha kidogo niweze kusimama tena.
Okay. So Mimi najua kinyozi hawezi jinyoa, so I know even you are a human being na uko na damu kama sisi. So Wana Suzy Vibes, those prayer warriors, kindly mweke Pastor David kwa maombi, and I promise you that haki itatendeka.
Ndio.
If you want us tuende low way, tutaenda hiyo. Wewe ndio utatu guide whatever you want us to help you with. Ukisema tuende kwa police station, tutaenda. If you want us to help you with someone mwenye anaweza kusaidia na hii kesi, I can help you.
Ningependa sana hata huyu mwenye alimpeleka kwa mganga tumshughulikie pia, nione kutoka kwake nini ilitendeka, ilifanyika. Maana sasa yeye amecheza, ako kando, ako kivyake.
Okay.
Sasa mwenye anaumia sisi hapa.
Ni kweli ndio unaumia.
Ningependa
So can you call the chairlady? We want to hear from her. Sitaki useme ni yeye na yeye akuja aseme ni wewe. So for us tuweke hii kitu kwa wazi na tujue nani na nani. Pastor David,
ndio
unajua huyo chairlady, si ampigie simu?
mpigie, najua yeye ndiye anakuanga na contact zao.
Mpatie simu, you call the chairlady. And if you want me to help you, utachukua ubi ama you want first of all to know the truth before you proceed with the case?
Naweza kujua ukweli mwanzo, ndio.
All right.
Love, love you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love you show me cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.